Kesho mnakwenda kukutana na timu ambayo ni washindani kwenye ligi yenu mkiwa wamewazidi, pengine mchezo na utazamaji.
Mchezo nautizama kwa sababu utakuwa na uzito fulani na ugumu, kwa sababu wao wanatafuta nafasi ya kuwa mabingwa na sisi tupo kwenye nafasi ya kutetea ubingwa wetu na tuna malengo yetu. Kwa sababu itakuwa mchezo mzuri, mimi naamini utakuwa mchezo mzuri na mchezo ambao utakuwa wa ushindani, lakini yote kwa yote Simba atabaki kuwa Simba tu. Yaani tufanye tufanyavyo, Simba atabaki kuwa Simba, naamini mwisho wa siku matokeo tutayapata tu.
Confidence mnaitoa wapi? Ni hizi historia ya kuwa mmewafunga mara nyingi ama?
Confidence si kwamba tumewafunga mara nyingi, kwa sababu wanasema siku zote kizuri kipe sifa. Yanga sio wabaya, ni timu nzuri imeandaliwa na wana kocha mzuri na wana wachezaji wazuri, lakini kwa upande wetu na sisi tuko vizuri, tumejiandaa vizuri kutoa suluhu na Yanga. Si kwamba sisi tuko vibaya sana, tumejua makosa yetu na hata benchi la ufundi lilijua tulipokosea sehemu gani, tukarudi tena uwanjani wakaitengeneza timu tena vizuri katika makosa ambayo tulipokuwa tumeyafanya. Naamini katika huu mchezo wa marudio pointi 3 Msimbazi.
Sawa, kwenye michezo mikubwa kama hii, kama mchezaji kuna ka pressure fulani unakapata ka pressure kokote ama joto lolote la mchezo?
Pressure lazima unakuwa nayo, kwa sababu pressure ndani ya dakika kadhaa ambazo uko nje ya uwanja. Unapokanyaga ndani ya uwanja na kwa pressure, baada ya kugusa ule mpira pressure inakuwa inapotea. Kwa hiyo mimi naamini hususa katika mchezo wa Simba na Yanga pressure lazima iwepo, si kwangu mimi, hata kwa mashabiki, kwa viongozi, kwa makocha, hata kwa wachezaji ambao wako nyuma yangu mimi, kunakuwa na tension kubwa. Lakini mwisho wa siku unamuomba Mwenyezi Mungu, unajua unaenda kufanya kitu gani.
Sawa, tumalize na siku ya mwanamke duniani, pengine huwa unaiadhimisha vipi na ushauri wako kwa vijana wanaochipukia, wazazi wanaowalea watoto wa kike katika kufikisha ama kutimiza ndoto za mtoto wa kike?
Siku ya mwanamke duniani, mimi kama mtoto wa kike huwa ninapokuwa sometime nje ya kambi napenda kujihusisha na masuala ya nyumbani, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, nitafanya kazi zangu za nyumbani. Na kwa sababu sasa hivi imenikuta nipo ndani ya ligi, kwa hiyo nahamasisha wachezaji wenzangu wa kike tubaki uhalisia wetu ule ule wa watoto wa kike na tufurahi kuwa watoto wa kike, kwa sababu sisi baadaye tutakuwa wamama, tutakuja kuitwa mama. Kwa hiyo siku ya mwanamke duniani itanikuta kesho, ambayo nakuwa nimeshavaa gwanda kwenda kuitetea Simba Sports Club. Kwa hiyo nitakuwa ni wale wadada wa Simba, wale wamama wa Simba. Nitajisikia faraja sana nitapoona ule uwanja umejaa watoto wa kike wanashangilia, ndo tunaitimiza ile siku ya mwanamke duniani. Japo haijafikia kilele chake, lakini ndo siku ambayo tunaitimiza kwa kuishangilia, kwa kutimiza tuonekane wanawake kweli tuna ujasiri na tunaweza kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo unaweza kudedicate mchezo wenu wa kesho kuelekea siku ya wanawake kupata ushindi ili uondoke na raha ukisherehekea siku ya wanawake?
Ya, ndo itakuwa siku nzuri kwangu, na itakuwa sio kwangu mimi, mpaka kwa wanawake wa Simba wote itakuwa ni siku nzuri kwao.
Asante.
Asante.
Mechi tunashukuru Mungu kwa maana ule uhalisia sawa Simba na Yanga kwa upande wa wanawake umekuwa ni mkubwa, watu wanakuwa na mwitiko, watu wanakuwa wanavutia kuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga kwa upande wa wanawake. Lakini vile vile mechi ya kesho ni mechi ambayo pia inaleta taswira sasa ya mpira wa wanawake uko umekuwa kiasi gani. Kwa maana rai yangu kwa Watanzania wote kwa upande wa michezo, hasa upande wa wanawake, lakini vile vile kwa upande wa wanaume na watoto na vijana, siku ya kesho waje angalie burudani na kusupport timu za wanawake, kwa sababu ni siku au kilele cha siku ya wanawake na ni wanawake kesho wanacheza. Lakini vile vile ni mwitikio sasa kwa wanawake wenyewe kuja kuona watu wanafanya vitu gani, wenzao waliamua kufanya na kuamua kucheza mpira ambao wanacheza na wanaume wanacheza. Nafikiri itakuwa inawaamsha hata wao kwa yale ambao wanahitaji kuyafanya basi wayafanye katika uhalisia uliopo, kwa sababu kuna wanawake pia wanafanya vitu kama hivyo. Lakini turudi katika hali ya mchezo, ni mchezo ambao ni mzuri kwa upande wa Simba. Tunahitaji pointi 3 ili kufikia malengo yetu ambayo tunahitaji katika msimu huu kuweza kuchukua ubingwa kwa mara ya pili mfululizo. Kwa maana yapo ambayo yanazungumzwa Yanga imebadilika, sijui kuna kitu gani, kuna kitu gani, lakini inabadilika na inakutana na timu gani. Kwa maana mwisho wa siku ubora wa Simba utabakia pale pale, nembo ya Simba itabakia pale pale. Kwa maana hata leo ukiweka mashindano ya kuku ukasema huyu ni Simba au ni Yanga, watu wanatamani yule kuku wa Simba afanye vile ambavyo Simba inatakiwa kufanya katika mechi ya kesho. Naamini kabisa kupitia kile ambacho tunakifanya na maandalizi ambayo yanafanyika, tayari tumejiandaa kwa kesho kupata pointi 3 ili kufikia malengo yetu ambayo tunahitaji katika msimu huu.
Kiufundi kuna mchezaji yoyote unamkosa kesho?
Wote wako salama na wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo kesho. Kikubwa ni wale ambao watachaguliwa 18 kuweza kufanikisha kile ambacho kinahitajika na Simba. Kwa wachezaji wote wako salama na wako safi.
Sawa, kuelekea siku ya wanawake, mwalimu, una mchango mkubwa kwa wanawake kwa sababu unanyanyua vipaji vya watoto wa kike, lakini pia unaviweka kwenye platform ya kidunia. Una ushauri gani kwa wazazi ambao wana watoto wa kike wana ndoto lakini kama wanazinyima hivi kutoka katika jamii husika?
Haikubwa kwamba ni uhuru na maamuzi ya kufanya, kwa maana kama mtoto ana uhuru wa kufanya na yeye akawa na maamuzi ya kumsupport kile mtoto anakifanya, basi wawaachie na wasupport kufanya vile vile. Lakini mwisho wa siku pia wakina mama wanaweza, tunasema kwamba wanakuwa ni watu ambao wana mambo mengi sana tofauti na mwanaume jinsi alivyo. Sasa hayo mambo mengi yanawarudisha nyuma kutokana na nini? Na vikwazo ambavyo vinawakuta. Kwa maana sasa wavishindwe vikwazo, hakuna malengo ambayo wanafikia bila vikwazo, kwa maana vikwazo ambavyo vinatokea sasa ni wakati wa wao kuvifanyaje, kushinda vikwazo, kufikia malengo ambayo wanahitaji. Kwa maana waruhusu watoto wafanye kazi zao ambazo wamechagua, wanaziomba au ambao wanaidia nazo, wanatamani kufanya vile vitu. Lakini vile vile sio kucheza mpira tu, kuna vitu vingi. Kama mtu kaamua kuwa pilot basi wamsupport, mtoto kaamua kucheza mpira basi wamsupport, mtoto kaamua kufikia kama kutaka kuwa rais basi wamsupport, mtoto anatakia elimu basi umsupport. Lakini vile vile tusisahau kwamba mimi nilikopo Mgosi nacheza mpira, basi na mwanangu naye lazima nimforce acheze mpira. Kwanza tuangalie mtoto huyu ana uelekeo wa kitu gani ambacho kinaweza mimi kukisimamia kama mzazi kufanikisha kile ambacho kinahitaji. Kwa hiyo kile cha wanawake, kauli mbiu yangu mimi nasema kwamba waondokane na kukata tamaa, kwa sababu hata mimi nafundisha wachezaji wa Simba Queens, nawaambia kabisa mimi nipo Simba Queens huku ni kimakosa, inatakiwa nyie wenyewe mcheze mpira na mjiongoze wenyewe na mjikochi wenyewe. Tunapata vipi makocha? Tunapata vipi watu wa kusimamia Simba Queens kama viongozi wa wanawake? Kwa maana hiyo sasa, maana ndo naona sasa uhalisia kamili leo Simba Sports Club sioni mwanamke ambaye ni Barbara bosi wetu, lakini vile vile mlezi wa timu ambaye tumeletewa hivi sasa ambaye ni Bi Fatma Dewji pia ni mwanamke, kwa maana pia inakuwa inahamasisha sasa na wao pia wanawake wanaweza kufanya kitu fulani. Kwa vile vile kwa wale kwa nyumbani pia katika mechi ya kesho waje wa wingi wanawake ili kuja kushangilia wenzao, lakini vile kusupport wenzao kile ambacho wamekiamua kukifanya na kitafsiri tofauti, wakitafsiri kwamba wako kazini wanapata kile ambacho wanakihitaji katika kurekebisha maisha yao.
Kuwa kocha katika timu ya wanawake ni kama mlezi wa soka la wanawake katika ngazi ya taifa. Unaonaje mwenendo wa soka la wanawake katika ngazi ya taifa?
Soka linakuwa, lakini kilichopo sasa, wakati waandishi wa habari na media zote wanahamia kuwainua wa mpira na viongozi wa vilabu wanaamua kuwekeza kwenye mpira wa wanawake, sasa ni lengo sasa la walimu na wachezaji wenyewe kufahamu na kupokea kile kitu kwa uhalisia, kwa maana mazingira ya wachezaji wenyewe pia wanaishi vipi, wanajiweka vipi, wanakaa vipi, ni vitu ambavyo ni muhimu sana, kwa sababu kipindi cha nyuma inaonekana wachezaji ni wauni wa kike. Wauni kwa sababu gani? Mtu anatafsiri vipi? Ni vile wanavyojiweka wenyewe, kwa maana kuvaa manguo ya kiume, kuvaa, kunyoa mapanki, sijui madred, yani mtu ajisamini kwamba mimi ni mwanamke. Ndio maana kwa kipindi cha nyuma watu wanasema mpira wa wanawake ni wauni au ni watu ambao hawaeleweki, lakini sisi kuingia huko sasa watu tunasimamia hiyo, ndio nimesema sana rai ya walimu nao pia kusimamia hayo ambayo yanahitajika, kwa maana mtoto wa kike haonekane katika uhalisia wa mwanamke, lakini pia kucheza mpira kusimfanye kubadilika katika maadili ya kike. Ndio vitu ambavyo tunataka tuvisimamie na wao wavikubali, ili taswira nzima hata wawekezaji waweze kuweka sehemu ambayo wanaamini kwamba hawasapoti ujinga, hawasapoti kitu ambacho kinaleta madhara kwa jamii au kinasifika vibaya katika jamii. Kwa maana hata wawekezaji watakuja kuweka kuwaona uhalisia kwamba ni wanawake ambao wanajiheshimu, ni wanawake ambao wanajielewa, lakini ni kazi ambayo inafanya wacheze mpira, basi katika kazi yao tuwasapoti ili kufikia malengo yao.
Nikushukuru sana mwalimu.
Pamoja.